Anaegemea ule upande ambao utampatia contract ama utapatia rafiki yake contract. Kwa hivyo ni jambo muhimu amesema wachunguzwe kabla hawajaingia hapa. Sijui daktari.
Na kidogo daktari, kabla haujachangia, turudi tena katika makao makuu ya NASA ambako mwanahabari wetu Sofia Wanuna yuko kule, amekuwa akifuatilia hotuba ambayo imetolewa hivi sasa na NASA. Sofia, kile ambacho wamesisitizia katika ule uamuzi ambao wameutoa ni kuhusu ile mitambo ya IEBC, wakisema ni lazima mitambo hiyo ichunguzwe ili ukweli ujulikane. Je, baada ya wao kukosa kuwafikia hilo mahakamani, wanapanga vipi kuhusiana na swala hilo?
Barbara Zubeda, hawakusema ni yapi wataendelea kuengage koti kungojea kusikia ile full judgment itakayotolewa na koti, ndio itakuwa inaonyeshana ni areas gani ambazo walipata ziko na shida. Kwa hivyo tutasubiri kuona kwa ujumla ni mambo gani koti ilipata ya kuwa yakionyesha kwanza kwamba uchaguzi uliofanyika ulikuwa wa kweli na wa haki, lakini pia tutangoja kuona kama watatumia njia zingine perhaps kwenda kotini pia na kuchallenge maneno ambayo tumeona yakitokelezea na shida ambazo wamekuwa nazo, lakini kwa sababu Kiswahili ni ngumu kidogo, naona niko na shida hapo Zubeda, lakini naomba niongee na mheshimiwa. Nianze na Mheshimiwa Kajwang' ambaye ako hapa karibu nami, atuelezee zaidi kwa yale tunaongoja iendelee. Kuna maswali mengi vile mtaendelea mbele. Kwanza umeongea juu ya IEBC, wataka watu wengine, pia mambo ya teknolojia na kujua nini haswa ilikuwa kwa hizo servers mnataka kujua, lakini mtaendelea kujua hizi na kufanya haya maneno namna gani?
Asante Sofia. Kwanza tumeridhishwa kabisa na uamuzi wa Supreme Court, na sisi kama wananasa tumejipanga, tuko tayari kurudia uchaguzi wa uraisi maximum tarehe 1 mwezi wa 11. That is our greatest focus, kwamba Supreme Court imesema lazima turudie uchaguzi wa urais. Kuna maneno mengi pia ambayo tungependa tufanyiwe ufafanuzi. Kwa mfano, kama IEBC imesemekana kwamba walifanya hawakutenda kazi kwa njia mwafaka, je, ni hao ndio wataendelea kutazama uchaguzi mpya? Na pengine hatutasema IEBC iende, lakini kuna wale ambao pengine wamehusishwa na maovu ambayo sasa yakafanya uchaguzi kubadilishwa. We must deal with those people who undertook certain actions zikafanya uchaguzi ukabadilishwa. Teknolojia pia, kama teknolojia ilifail ama teknolojia iliangushwa na wanadamu, hiyo pia lazima tujue, ili tusirudi kwa uchaguzi na teknolojia ambayo haijakuwa tested vizuri. Kwa hivyo that is a kind of interpretation tutafanya, but the important thing, na tunaambia watu wetu, uchaguzi tunarudia. Hii maneno ya kotini itakuwa tu for clarity and for full definition. We are focused on elections before the 1st of November.
Asante sana Mheshimiwa Kajwang'. Zubeda, kabla nirudishe kwako, wacha niongee pia na Mheshimiwa Ladwa ambaye ako hapa, kwa sababu baada ya mkutano kuna mwingine mkutano ingine inaendelea upande mwingine, na hii ni ya wabunge wa NASA. Tuelezee nini inaendelea.
Kwanza kabisa tunataka kushukuru Supreme Court kwa siku ya leo wameweka Wakenya kwa njia mzuri, na jambo kubwa ni amani ambayo imeonekana siku ya leo, na tumeitwa hapa kama wabunge wa NASA wote ili kuweza kupewa taarifa kabisa. Mnaona sasa lawyer ambaye amekuwa anaongoza watu wetu kule wa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Orengo ndiye anazungumza sasa, na tunangoja kupata hiyo taarifa vizuri, tuone way forward ambayo tutaweza kupanga kutoka sasa.
Pia hii ni kama PG, mnaojadiliana wale viongozi watakuwa wenyu, kama ni minority whip, minority leader. Tuelezee hayo.
Hiyo kwa sasa haikukuwa ndio ajenda. Ajenda kubwa ya leo ni mambo ya kotini, vile imekwako na vile uamuzi imekuwa. Mambo ya viti za ubunge, za seneta, za useneta katika bunge letu ambayo tuliapishwa jana itakuja wiki ijayo. Tutakuwa na retreat ya wabunge wote ili tuende kujadiliana, tuchaguane na tutoe taarifa kamili, kuchagua kusema kwamba huyu ndio atakuwa kiti hii, huyu ndio ataongoza kiti hii kwenye bunge la Senate na bunge ile la kitaifa.
Sawa, nashukuru mheshimiwa, asante sana kwako.
Asante, asante.